Wa kwanza kupata video zetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Asante.
Usikate simu, sikilize, umesikia?
Unasema
Usikate simu, nisikilize. Mimi nikapo nasubiria mtu apige simu ya Dani ya Kiddy niipokee, nimwambie kama ni rafiki yake, awambie marafiki zake wengine, Dani amepata ajali, amefariki asubuhi ya leo.
asubuhi ya leo?
Ndiyo, leo asubuhi amepata ajali kafariki. Sasa ndo nilikuwa nasubiria simu ya mtu atakayepiga.
Eh.
So, we at least ndo nimeona sasa hivi simu yako inaita, ndo maana nikapokea simu yake mimi.
Mi naitwa Michael, ni rafiki yake, waga tuna chati kwenye magrupu yetu. Sasa hapa nimeona message imeingia hapa, nikasema ngoja nipige hii namba
Mm.
nithibitishe kama ni kweli au vipi.
Ah, wewe umeona kwenye grupu gani la primary?
Group la mabasi Nyanda za Juu Kusini. Naitwa Michael Joseph, niko Tunduma.
Ah, basi ndo hivyo.
Kweli?
Eh, amefariki leo. Kama una marafiki zake labda unajua wanasoma naye, wape tu namba yangu, mimi dada yake.
Ah, pole sana, pole sana dadangu.
Amefariki. Asante, asante, nishapo.
Kwa sababu ni kama asubuhi nimeona status zake, ni kama tulikuwa tuna chati asubuhi nikaona status zake. Sasa hapa ndo nashangaa hizi habari zinavyokuja sasa hivi.
Mm.
Sasa
Kweli ni kweli, hapa tulikuwa tunataka tuflashi simu yake kama marafiki zake tuambie, maana message zinaingia na aliacha simu iko online, message zinaingia kwa sababu watu wameshatoa taarifa, alafu wanaona simu bado iko online, wengine wanamtumia message.
kwa hiyo yeye
Nitaka ni flash simu yake niingie kwenye marafiki zake niwaambie, kwa sababu kwa kuna marafiki zake anaosoma nao na hivyo kama nyinyi, na kuna marafiki zake wengine, natafuta kidogo kidogo, wengine nawapa taarifa, wapeane na taarifa.
eh, sawa sawa dada, pole sana.